Leo hii tulikuwa tuna shughuli ya ndugu zetu wafanyabiashara katika soko hili au katika jengo hili la Machinga Complex. Wao ndio wenye tukio ambalo wamenialika mimi, lakini wamemwalika pia na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Kumbilamoto. Dhima ya wito huu ambao wametuita sisi pamoja nani waandishi wa habari ni kumshukuru Mheshimiwa Rais. Hivyo tuna kila sababu wana Ilala kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kipekee kwa namna ambavyo ametoa agizo kwamba sisi kama viongozi wa serikali lakini na wizara kuhakikisha hapa wanafunga free wifi ili wafanyabiashara hawa waweze kutumia mitandao huo kwa ajili ya shughuli zao za kibiashara. Ukiangalia mtandao huu utawanufaisha sana wafanyabiashara hapa wako zaidi ya 4,000. Wafanyabiashara 4,000, kama mfanyabiashara mmoja alikuwa anaweza kuweka shilingi 5,000 kwenye simu yake ili kutuma shughuli zake za kibiashara, kwa hao 4,000 kwa wiki moja ni zaidi ya shilingi milioni 20. Kwa mwezi ni zaidi ya shilingi milioni 80. Maana yake wafanyabiashara hawa wa Machinga Complex walikuwa wanatumia shilingi milioni 80 kwa ajili ya kutuma mitandao au shughuli zao mbalimbali zinazofanyika za kwao, lakini pia na za kifamilia. Leo hii Mheshimiwa Rais anakuja kuwafungia Wi-Fi free ambayo kila mtu atatumia kwa ajili ya biashara yake. Lakini sambamba na hilo pia management ya soko ilikuwa inatumia na ilikuwa na mtandao, ina website yake na blog yake ambayo ilikuwa inatumia kwa ajili ya kuwatangaza wafanyabiashara. Leo hii itatangaza free. La tatu ambao faida tutakayoendelea kupata ni sisi ambao tunakuja kunufaika kupata biashara zetu hapa. Sisi kama serikali tunatazamia sasa jengo hili litapata wafanyabiashara wengi sana, lakini pia wafanyabiashara hawa wataweza kujitangaza. Ombi langu kama mkuu wa wilaya kwamba wafanyabiashara na wateja wote watakao kuja hapa Machinga Complex watumie vizuri mtandao huo ambao utakuwa ni wa 3G, 5G ambaye kila mtu sasa atakuwa akituma bidhaa zake itakuwa ndani ya muda mfupi, na mtu anaweza akajirekodi akaonyesha kama haya mabegi, anaweza akasema bwana, hapa mimi naitwa Edward Mpogolo, ndio niko hapa Machinga Complex ninauza mabegi. Ukiingia Machinga Complex mkono wako wa kushoto utapata mabegi. Maana yake itakuwa ni faida kwao. Ni waombe na niwasihi waendelee kutumia mtandao huu vizuri sana.
Kwa niaba ya halmashauri ya jiji letu la Dar es Salaam, nichukue fursa hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi mema na maamuzi magumu, maamuzi yenye busara ya kufunga wifi katika soko letu hili la Machinga. Tunamshukuru sana kwa jambo hilo jema ambalo alilofanya. Wasia wangu kwa wafanyabiashara, tutumie sasa mtandao au fursa hii kwa umakini sana. Tusikeshe tena kwenye udaku. La msingi sana tutangaze biashara zetu, lakini tutumie fursa hii vile vile ya kujibu hoja ya wale ambao wasiomtakia mema rais wetu mpendwa kutokana na kazi kubwa ambazo anazifanya katika jiji letu, lakini kwa nchi yetu kwa ujumla. Lakini la pili vile vile mtarajie kupokea wananchi, kwa sababu kama unavyojua jiji la Dar es Salaam wengi wanapenda sana mseleleko, sawa? Kwa hiyo wanaweza katoka vijana wakaja hapa kwa sababu wifi ni free, ukakuta wanazagazaga, msiwafukuze. Lengo ni kwamba mtu atazagaa, lakini ataangalia kuna begi pale, ataangalia hapa kuna vitu. DC ananikumbusha, anasema wengi wanatoka Vingunguti. Ni kweli. Sisi Vingunguti kule tunapenda sana Kitonga. Lakini la mwisho Mheshimiwa DC, mimi nikushukuru.
Asante.
Nikushukuru sana kwa namna unavyotusimamia kama jiji letu na meneja kwa kutualika na nyinyi wafanyabiashara kutukumbuka. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa DC, endelea na moyo huo, usituchoke kama kaka yetu kutusimamia katika jiji letu hili la Dar es Salaam.
Wafanyabiashara wote wa Machinga Complex pamoja na uongozi wa jiji, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana waziri mwenye dhamana, lakini tunashukuru pia sana kwa namna ambavyo wanaweza kuwaona hawa wafanyabiashara wadogo, kuwatangaza. Hii ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, lakini sasa anaitimiza. Mheshimiwa Rais amekuwa na sikio sikivu sana, amekuwa mwaminifu wakati wote, anawatangaza sasa wafanyabiashara wote, acheni kurukaruka huko barabarani, njooni kwenye eneo hili lililo na fursa sasa. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinagharamisha kama kuwatangaza, lakini sasa baada ya kufungiwa wifi, kwa kweli tunashukuru, tunashukuru sana, tutajitangaza worldwide. Nasema tena, wafanyabiashara, ondokeni maeneo yasiyo rasmi, njooni kwenye masoko yetu ya serikali. Angalia serikali jinsi ambavyo inahakikisha kwamba inawaunga mkono kuwakuza kiuchumi. Nasema vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum, acheni kukinzana na serikali kokote mliko, serikali iko pamoja na nyinyi, inahakikisha kwamba inawasapoti wakati wote. Sasa tunatangaza biashara zetu, naamini kwamba tutakuwa kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Rashid Mohamed Shabani, mfanyabiashara wa hapa Machinga Complex na ni mwenyekiti pia wa soko la Machinga Complex Shimoni. Kweli kwanza kabisa tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wa mkoa kwa kutuletea wifi ndani ya soko letu la Machinga Complex. Hii imetunufaisha katika kuhakikisha kwamba biashara zetu sasa zinakwenda kukua, kwa kuwa sasa tuna uwezo wa kufanya mawasiliano bila kulipia kimataifa na kitaifa pia. Kwa sasa ukitaka kuwasiliana na mtu kutoka Komoro, kutoka Arabuni, kutoka Ulaya, hutumii gharama yoyote. Hizi ni juhudi za Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tunakuwa kutoka hali ya chini na kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda katika uchumi wa kati. Kama mfanyabiashara nimenufaika kwa kiwango kikubwa. Awali kabla ya kuwa na wifi, nikiwa sina pesa kwenye simu siwezi kufanya mawasiliano. Lakini pia hata wafanyabiashara walioko nje ya mji kuweza kupata mawasiliano au ndani ya jiji hapa, tunategemea baadhi ya wafanyabiashara ambao wanakuja kufuata wifi hii, wanapoondoka baada ya kufanya huduma zao, pia wanafanya manunuzi hapa sokoni. Hii ni faida mojawapo kubwa sana tumeipata sisi wafanyabiashara.
Lakini kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kaamua kuliona hilo kuweza kututangaza kimataifa, kutuingiza katika wifi. Kwa sasa hivi tunapatikana kama katika njia zote, tunatangazika, tunaonekana kama unavyoona, kama biashara zetu tunavyoziona na business zetu kama unavyoziona, huduma zetu zinapatikana hapa. Ukija katika masuala kama mabegi hapo yanapatikana hapa, nguo, ukija katika masuala ya viatu zinapatikana hapa, mahitaji yote tunayohitaji hapa yanapatikana. Kama unavyoona maeneo ya watu maalum yote hapa chini hapa ni watu maalum. Kwa hiyo unachokihitaji hapa kama vyombo, vitu vya ndani, ukitaka simu, ukitaka TV, vyote vinapatikana hapa, vyote vipo hapa.